Kiwango cha filamu za Tanzania sasa ni kikubwa kiasi cha kuonekana Netflix. Je, kwa kuangazia sekta ya filamu nchini, wewe unasemaje? Hapa wadau wa filamu nchini wanatiririka mara baada ya kukutana na wabunifu na wataalamu wa sanaa kutoka Kenya, Uganda na Tanzania.
Naitwa Margaret Bavuma, ni afisa mawasiliano kutoka taasisi ya Culture and Development East Africa ambayo ndio waandaaji wa Mashariki Creative Economy Expo. Maonyesho haya ambayo yamekuwepo hapa Mlimani City Conference Center kwa siku tatu. Zimekuwa ni siku tatu za mafanikio makubwa sana kwa sababu lengo letu lilikuwa ni kuwakutanisha wabunifu sio tu wa Tanzania lakini kutoka nchi za Afrika Mashariki. Na hilo tunamshukuru Mungu kwamba tumefanikiwa na limefanikiwa kwa kiwango ambacho yamkini tulikuwa tumetegemea, lakini imevuka zile expectations ambazo tumekuwa nazo. Tulikuwa tunajaribu kuangalia kutoka kwa watu wetu ambao walikuwa wanatufanyia registration. Tumepokea watu zaidi ya 1000 ndani ya siku hizi tatu, wanaoingia na kutoka, wanaokuja tu kwa ajili ya maonyesho na kuondoka, wanaohudhuria, lakini pia mafunzo yetu, kwa sababu tumekuwa na mafunzo upande wa filamu, muziki, uandishi bunifu pamoja na uchapishaji. Lakini kitu kingine ambacho tunafurahi kwamba kimefanikiwa ni kuwatengenezea wabunifu wa Tanzania na kote Afrika Mashariki a networking space, kwamba kuna watu wamekutana hapa, kuna watu wametengeneza network mpya hapa, kuna watu wametoka hapa wamesign deals, tuna uhakika. Kwa hiyo hiyo kwetu sisi tunasikia vizuri kwa sababu katika jitihada zetu za kuhakikisha tunaikuza sekta ya sanaa na ubunifu ni pamoja na uandaaji wa majukwaa kama haya. Na tunapenda kuwaahidi Watanzania, wana Afrika Mashariki na wapenzi wa sekta yetu ya sanaa na ubunifu kwamba maonyesho ya Mashariki Creative Economy Expo haikuwa tu mwaka huu. Tulianza na conferences 2016, 2018, na mwaka huu kwa mara ya kwanza tumefanikiwa kuyafanya maonyesho, na tunaahidi kwamba maonyesho haya tunaendelea kuyapa nguvu ili kila mwaka tuwe tunafanya maonyesho haya ya Mashariki Creative Economy Expo.
Kwa majina naitwa Brian Paul, ni mkurugenzi Studio 19. Leo tupo kwenye siku ya tatu ya tamasha na tuzo za filamu. Sasa hii ni tamasha ambayo ilikuwa limeanza pale tarehe 14 Alhamisi, na leo ni Jumamosi, leo ni siku ya tatu. Leo tumekuwa tuna sessions mbalimbali ambazo moja tumeangalia jinsi ya wanafilamu Afrika Mashariki ambavyo wanaweza waka collaborate au wanaweza wakashirikiana katika kufanya productions. Baada hapo tumekuwa tuna nasema warsha muhimu ya jinsi ya wanafilamu au wanatasnia wanaweza wakafanya kazi na wasambazaji. Kwa tumekuwa tuna MultiChoice, tumekuwa tuna Azam na Vodacom TV ambao bado hiyo session ndio inaendelea. Baada ya hapo tuna session ya tatu pia muhimu ambapo tunaangalia masuala ya upatikanaji wa fedha. Kwa hiyo kuna filamu mbalimbali za ambazo zilikuwa zimetayarishwa, wanafilamu ambao wataongea na mmoja wa wafadhili lakini pia watayarishaji katika kupata fedha.
Kama mkali wa production, Tanzania tunapiga hatua kwenye production ama tuko nyuma? Mtazamo wako ni upi ambaye katika film industry?
Kwa kweli Tanzania tunapiga hatua kubwa sana. Kwa moja tunaona kwamba hata filamu zetu zimeanza kutoka kimataifa. Tuna filamu nyingi sana ambazo sasa hivi zimeenda kwenda Netflix, lakini tunaona hata kwenye vingamuzi kibao kwamba quality ya filamu zetu zimeongezeka sana. Jana tulikuwa nafasi ya Art Space pale, tulikuwa tunaangalia short filamu, filamu fupi, na tumeona ni filamu kali sana ambazo zimeonyeshwa. Tulikuwa tunaangalia filamu ambazo zina lugha ya Kiswahili kutoka Kenya, kutoka Uganda, kutoka Tanzania, tofauti huwezi ona. Na actually zile filamu za Kitanzania zilikuwa zinabamba sana. Kwa hiyo filamu zetu kwa kweli tumepiga hatua, na matamasha kama haya yanatoa chachu, kwa sababu moja ni sehemu ambayo wanafilamu, kama wewe ni director, kama wewe ni producer, kama wewe ni mwigizaji, unaweza ukaungana na wengine wa East Africa katika kutengeneza filamu bora zaidi. Na tutegemea kwamba wadau wengi moja wajitokeze katika matamasha haya, lakini pia hata matamasha yanayokuja basi tuangalia hizi kama fursa. Kulikuwa kuna mabanda ambayo yalikuwepo ambao ulikuwa unaweza kuonyesha kazi zako. Tulikuwa tuna maonyesho ya filamu kwa siku tatu nzima. Kwa hiyo hii ni fursa, lakini kingine ni kwamba ni kuwakumbusha kwamba tuzo bado safari yetu ndio kwanza imeanza. Ukusanyaji wa tuzo bado unaendelea.
Tarehe 31 mwezi wa 8 ndio itakuwa mwisho wa ukusanyaji. Kwa mtu yoyote mwana filamu ambaye huko huko una filamu yako ya Kiswahili, basi tembelea tovuti ya www.tafafestival.or.tz. Angalia pale, utaona kitufe kikubwa kimeandikwa wasilisha filamu yako. Wasilisha, hakikisha kwamba kabla tarehe 31 mwezi wa 8 umewasilisha filamu yako. Kama unamjua mdau yoyote alipo popote. Tumetumia nyenzo ya kuwa online kama nafasi, kwa sababu zamani ilikuwa ni kwamba mtu akitaka filamu yake apeleke kwenye tuzo inabidi atoke akiwa mkoani, inabidi aje mpaka Dar es Salaam kusudi asubmit filamu yake. Lakini sasa hivi sehemu yoyote ulipo unaweza kusubmit filamu yako, na tuzo zitakuwa ni Disemba tarehe 6 pale Superdome. Majina yangu ni Brian Paul, ni mkurugenzi Studio 9 TV. Asante sana. Shukrani.
Tasnia ya filamu, na kwa sasa hivi naweza kusema ni sekta, si tasnia, kwa sababu ukisema tasnia unamaanisha kwamba kuna miundombinu, na mtu anaweza akasema leo nataka niwe filmmaker au mtayarishaji wa filamu, na tena anaweza akaspecialize zaidi kwa labda mhariri, yani editor, au awe mtayarishaji producer, awe mwigizaji mbele ya kamera, japo kuna kazi za nyuma ya kamera pia. Kusema tunavyo hivyo ndio unaweza kusema tuna tasnia. Mimi hoja yangu ni kwamba bado hatuna, lakini si mbaya, kwa sababu kama event ya leo, tukio ya leo kwenye kupitia TAFA na Mashariki Expo, tunakutana kama watazamaji na washiriki wa filamu, wadau wa filamu, zaidi ya watu 1000 washafika hapa kuja kujua kwa namna gani wanaweza kujenga ajira ya kujiajiri, lakini vile vile kutafuta ajira za nje za kimataifa nje ya Tanzania. Ndio maana hapa tumekutana na watu kutoka Rwanda, kutoka Uganda, kutoka Kenya, na wao pia wanatafuta namna gani ya kujenga miundombinu ili tuwe na tasnia yenye imara na yenye ubunifu.
Jina langu ni Dr. Gervas Kasiga, ni katibu mtendaji wa Bodi ya Filamu Tanzania. Na kimsingi tumekuwa hapa kwa siku tatu mfululizo na zimekuwa siku za manufaa kweli kweli kwa ajili ya tasnia yetu. Kitu kama hichi hakijawahi kutokea kwetu hapa Tanzania, kuwa na forum kubwa au jukwaa kubwa ambalo wanatasnia wa namna mbalimbali wamekuja hapa kuhakikisha kwamba wanapata kubadilishana mawazo na kubadilishana ujuzi wa kitasnia ili kuweza kuhakikisha kwamba tunafika kule mahali ambapo sisi tunapataka. Sababu kubwa zaidi, tunafanya kazi zetu ili kuweza kuongeza soko. Tuwe na soko kubwa, tuwe na soko imara, tuwe na soko madhubuti ambalo litatusaidia kuongeza kipato kwa wanatasnia wetu mmoja mmoja, lakini na nchi kwa ujumla kuongeza pato lake la kiuchumi kupitia sekta hii ya sanaa. Na kama mnavyojua, sekta ya sanaa hii ni sekta wezeshi, it's enabling sector ambayo inawezesha hata maeneo mengine ya kisekta, ya kilimo, ya uvuvi, na maeneo mengine ya kiteknolojia na kadhalika kuweza kuongeza fursa zake nyingi za kujitangaza, lakini pia za kutengeneza, kufanya branding ya bidhaa hizo ili kuweza kufikia kwa watu husika. Lakini na sisi kama Bodi ya Filamu pia kupitia tamasha hili tumekuwa na forums mbalimbali, lakini kubwa zaidi kwa siku hii ya tatu tumekuwa na forums ambazo zimeruhusu wanatasnia wetu kuweza kukutana na watu wanaonunua maudhui yao. Na hapa tulikuwa na makampuni makubwa ambayo yananunua maudhui ya Kitanzania ambao wamekutana na wanatasnia na kuwaelekeza ni vitu gani hasa vya msingi ambavyo wao wanavitaka vionekane katika kazi zao.